Kama alivyoeleza kwenye taarifa yake Grace Ng'ang'a. Tusonge mbele ambapo wanachama wa tume ya huduma za mahakama nchini JSC wanaendeleza ziara yao ya kuzuru maeneo tofauti ya nchi na kufanya vikao na wafanyikazi wa mahakamani, lengo kuu likiwa kuimarisha utoaji wa huduma kwa Wakenya. Clement Masombo anafuatilia ziara hiyo katika kaunti ya Nyeri.
Naam, shukran sana Yeri. Ni kweli kwamba wanachama wa ile tume ya huduma za mahakama nchini JSC wanafanya ziara katika maeneo tofauti ya nchi, na hijana leo na hapo kesho watakuwa wamekita kambi katika eneo la kati. Jana walizuru kaunti ya Murang'a na leo wako kaunti ya Nyeri na kesho watakuwa katika kaunti ya Kirinyaga na maeneo mengine. Kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba wako kwenye kikao faragani wakiwa sasa wanachama na baadhi ya washikadau katika hiyo sekta ya mahakama. Na hapo awali tumehudhuria kikao cha kwanza ambacho walifanya na wafanyikazi wa mahakamani pale katika mahakama ya Nyeri, na baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanazungumzia ni jinsi wanavyolenga kuimarisha utoaji wa huduma kwa Wakenya na vilevile kuimarisha hali ya utendaji kazi miongoni mwa wafanyikazi ambao wanafanya kazi mahakamani. Tunazungumza masuala kama ya mishahara na mambo mengine ambayo yanahusiana na utoaji utendaji kazi wa wafanyikazi wa mahakamani. Lakini baadaye pia tumezungumza na naibu mwenyekiti wa hiyo tume ambaye ni Bwana Macharia Njeru, na ametueleza kwamba kama tume wao lengo lao kuu wanataka kuhakikisha kwamba idadi ya wale majaji, mahakimu na majaji na mahakimu bila shaka inafikia kile kiwango ambacho inastahili. Kwa mfano alikuwa anasema kwamba kama mahakama kuu zinahitaji kuwa na majaji angalau kama wanahitaji kuwa na mahakama kama 200 nchini, lakini bado wako chini zaidi. Vile vile idadi ya mahakama zile za rufaa pia anasema kwamba zingali chini sana. Yeye akitaja pia kwamba hata idadi ya wale majaji na mahakimu pia bado ingali chini, lakini anasema jinsi muda unavyoendelea ndivyo atakuwa anaendelea pia na shughuli ya kuajiri wengine, majaji wengine na mahakimu wengine zaidi ili kuimarisha utendaji kazi. Lakini pia ametaja swala la mwingiliano wa zile baadhi ya kesi ambazo zinaendelea mahakamani, akisema kwamba kama tume hawataruhusu idara yoyote ya serikali ama kibinafsi kuingilia utendaji kazi wa idara ya mahakama, akisema kwamba kumekuwa hapo awali tumekuwa tukishuhudia kukiwa na msukumo fulani ama mwingiliano fulani kutoka kwa wanasiasa ama idara zingine za serikali wakitaka kuonyesha kwamba wao ndio wanadhibiti yale ambayo yanafanyika pale mahakamani, lakini amesema kwamba kama tume hawataruhusu hayo kamwe. Na kutokana na hilo wanasema kwamba sasa wanataka kufanya ziara eneo la kati, wataenda baada ya eneo la kati wataendea maeneo mengine Nairobi, Mombasa, eneo la ukanda wa Pwani, ukanda wa Nyanza, Magharibi, ukanda wa mashariki na hata mashariki, kaskazini mashariki pia watakuwa wakifika kule, na eneo la bonde la Ufa pia. Na wanalenga, wanasema kwamba wanataka kufanya vikao na idadi kubwa zaidi ya wafanyikazi wa pale mahakamani, na japo hawatazuru mahakama zote, lakini kunazo baadhi ambazo wamechagua ambazo watakuwa wakikutana nao. Kutoka hapa mjini Nyeri tunaelewa kwamba watakuwa wakielekea katika mahakama katika eneo la Othaya ambapo pia watakuwa wakifanya vikao maybe nadhani kwa muda kama wa saa 6 hivi ndivyo watakuwa wakifanya kikao pale katika mji wa Othaya, pale mahakama ya Othaya. Lakini kutoka kaunti hii ya Nyeri ni kwamba hao wanachama wa hiyo tume ya huduma za mahakama nchini, cha muhimu ambacho tunaweza sema ni kwamba wanasema watasalia kuwa huru na hawataruhusu mwingiliano wote wa kesi kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia hapo awali. Yeri.
Naam, shukran sana mwenzangu huyo Clement Masombo ambaye yupo katika kaunti ya Nyeri leo ambapo anafuatilia vikao hivyo vya tume ya huduma za mahakama ambayo inaangalia utendakazi na vile vile kuweza kujua zaidi kipi.